Naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nashukuru kupata nafasi hii ili niongee na wananchi, lakini hususani wafanya biashara ambao tunawatangazia kutakuwa na kongamano la uwekezaji katika mkoa wa Songwe.
Mm.
Itakuwa kwa siku tatu, itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 17. Na mgeni rasmi wa kongamano hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Naam.
Sasa basi lengo ni wananchi hasa wafanyabiashara wa wilaya ya Ileje, kwa sababu hawa ndio wenzangu, hawa ndio wa kwangu.
Naam. Ndio. Sawa kabisa.
Pamoja na matangazo yote wanayosikia, inawezekana kabisa mtu akatafsiri kwamba kuna watu wengine wanatangaziwa na sio wao, lakini leo hii mimi niwaambie wanaotangaziwa ni wananchi wa wilaya ya Ileje na wafanyabiashara wa wilaya ya Ileje.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo niwaombe katika tangazo hilo la kongamano la wawekezaji katika mkoa wetu wa Songwe, na Ileje ikiwepo, wao wanatakiwa wawe wahusika wakubwa sana. Tuna tabia ya kuona kwamba hiki kitu ni cha wengine na wafanyabiashara kwamba wanaona kwamba hawawezi, wao hawajafikia hatua hiyo. Lakini mimi niseme hapa Ileje kuna matajiri wakubwa ambao wanaweza tukaingia katika mfumo wa wafanyabiashara wakubwa katika mkoa wa Songwe.
Sawa kabisa.
Wapo na wafahamu, lakini mtu yeyote yule ambaye ameanza kufanya biashara naye ajihesabie kwamba iko siku atakuja kuwa bilionea na ni tajiri, alimradi tu umethubutu kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo wananchi wajitokeze katika hilo, lakini sio hilo tu, uwekezaji. Na uwekezaji unaozungumzwa ni ndani ya mkoa wa Songwe, ikiwepo Ileje.
Mm.
Manake hata kama unafungua duka kesho kutwa ndani ya wilaya Ileje, wewe tumekupata tayari, umeitikia wito wa kongamano la uwekezaji ndani ya mkoa wa Songwe. Manake sio kwamba utoke hapa Ileje uende ukawekeze Vwawa, lakini pia unaweza ukatoka hapa Ileje pia ukawekeze Vwawa, ukawekeze Songwe kule Mkwajuni, ukawekeze Tunduma, wote ili mradi tu wewe ni mfanya biashara na ni mwekezaji.
Mfanya biashara. Naam.
Lakini kikubwa katika hicho, kwa nini kongamano na kwa nini tunakutanisha nchi nzima, Tanzania nzima, tarehe 15 mpaka tarehe 17, wafanya biashara na wawekezaji wote wa ndani na nje watakutana pale. Kikubwa ni elimu. Ninaamini kwamba ufanyaji biashara wetu hasa Ileje bado hatuna mawanda na mapana ya kufanya biashara kama ilivyo sehemu nyingine.
Naam.
Sasa ile ndio inakuwa fursa sasa ya kuona wenzetu wanafanyaje, tunajifunza nini kutoka kule ili tuje tuwekeze katika maeneo yetu Ileje na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Sasa kwa kufika kwetu tutajifunza mengi sana. Watu wasisite kufika na kujifunza. Dunia ya sasa lazima watu tuwe wepesi kujifunza. Hakuna kitu ambacho wewe umezaliwa unakijua au unaendelea nacho kile kile mpaka unakufa nacho, aina ile ile ya biashara, na ufanyaji wako wa biashara unakuwa wa aina ile ile. Hii kwa karne ya sasa haitakiwi. Kujifunza sio manake uingie darasani, na ndio madarasa yenyewe haya ya kongamano ndio tunayoweka. Ni namna gani unaweza ukaibua fursa ili kuzifanya ziwe na thamani. Sisi ni wafanya biashara lakini pia ni wakulima. Huwa tunaona tunapata changamoto, tunalima mahindi vizuri sana, tunavuna vizuri sana, tunafanya biashara na mahindi haya. Siwezi nikasema vizuri sana kwa sababu tumewahi kupata changamoto.
Sawa.
Soko kubwa letu ni serikali kupitia NFRA. Wale huwa wanatuonyesha ushindani, wanakuja na vipimo kupima mahindi, wakikuta yana unyevu wanayakataa mahindi, wakikuta yana uweusi wanakataa mahindi, wakikuta yana mchanganyiko na mawe yanakataa mahindi.
Mm.
Ile manake ni nini? Manake ni kwamba bado hatujapata elimu. Ni mahindi baada ya kuyapanda kuyavuna, sasa tuyatunzeje ili yawe na thamani, yawe na bei kubwa. Huo ni mfano tu wa biashara namna inavyoweza kufanyika. Inatakiwa ifanyike kisayansi na iandaliwe vizuri. Sasa tunapishana kwenye ushindani. Mtu unaweza ukatengeneza sambusa.
Mm.
Lakini wote mnafanya biashara ya sambusa hiyo, sambusa inayotengenezwa ndani ya nchi yetu, Ileje yetu, na inayotengenezwa China ni sambusa ile ile, lakini inayotengenezwa China unaweza ukakuta imefunikwa vizuri. Kwa hiyo hata mlaji anakuwa ana uhakika kabisa hii sambusa haijaguswa na nzi, iko salama.
Iko salama.
Sasa hayo ni mambo madogo madogo ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na wenzetu na sisi tukabadilisha biashara zetu zikawa nzuri. Kwa hiyo nina hakika kabisa tumepungukiwa kitu fulani, ndio maana mkoa tukaamua kwamba tuwe na kongamano, ingawa ni agizo la Mheshimiwa Rais baada ya kuona tuna mapungufu makubwa katika uwekezaji ndani ya nchi yetu na wilaya zetu na mikoa yetu.
Sawa.
Sasa basi, kuna mambo mengi ndani ya wilaya Ileje hatujayafanya bado, lakini hatuelewi kwa nini hatujayafanya. Hii yote tunaweza tukapata mawazo kwa kukutana na wenzetu. Kwa mfano utalii, tunazungumzia utalii.
Sawa.
Sisi tuna fursa nyingi za utalii ndani ya wilaya yetu ya Ileje. Tumeona watu wamekuja, wamevutiwa sana. Lakini sasa katika vyombo hivi maeneo haya ya utalii tumeyawekaje yawe na mvuto ili watalii waje? Tunaona tuna mzee wetu kule Isoko anachonga vinyago, anafanya hiki na nini, lakini tumemwekaje yule mzee sasa?
Yeah.
Tumemtangazaje yule mzee ili ajulikane kwenye dunia? Maana dunia ni kama kijiji sasa hivi.
Yeah, sawa.
Tungeweza kumweka yule mzee kwenye mitandao akasomeka kote, lakini hata pale anapokaa na kuonyeshea zile bidhaa zake, je, tumepaweka katika hali ya utalii? Haya yote ni mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Tuna maporomoko ya ajabu ambayo wenzetu nchi zingine zisizokuwa na maporomoko kama yetu wanatengeneza maporomoko artificial. Nikisema artificial yani bandia, kwamba wanaleta maji, wanaleta, wanajifanya yana maporomoko, kumbe sio maporomoko. Wameleta mabomba yanamimina maji namna hii, wanasema maporomoko. Lakini sisi tuna maporomoko natural kabisa ambayo ameunda mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini tunayawekaje tuweze kufika pale?
Sawa kabisa. Mwenyezi Mungu ya.
Ni rahisi kabisa. Tukienda nchi za wenzetu wa China, wa Japani, wametengeneza ngazi kuanzia chini inadanda mpaka mlimani, unaenda kuangalia maporomoko. Lakini sisi hakuna ngazi, ukifika kule unaanza kuteleza na utelezi. Sasa haya ni mambo ambayo tunaweza tukajifunza, tukaboresha, ili watu wa nje na wengine waje watalii, waangalie maporomoko, wanafurahi na hali ya hewa ya pale Sange au sehemu nyingine na kadhalika, tunakuwa vizuri. Kuna mambo mengi ya kujifunza na kubadilishana mawazo na wenzetu. Tukitoka hapo tunakuwa na akili mpya, tutakaa kwenye mambo yetu, mabaraza ya madiwani, vikao vya halmashauri, na kuwa flexible namna ya kuweka hivi vitu, tunaweza tukatengeneza kitu kizuri na mazingira mazuri ya utalii ndani ya wilaya yetu. Na utalii jamani, na wafanya biashara wote, ni kwamba una fedha kuliko kitu kingine chochote. Arusha, vijana wa Arusha, wazee wa Arusha na watu wengine wote wakazi wa Arusha, na Arusha ina population, ina watu wengi sana kutokana na utalii tu, kwa sababu kila mtu anapenda kwenda Arusha, kwenda kutembea, na akienda kutembea kule anaacha fedha, na fedha ile ni uchumi, na watu wa Arusha sasa wana uchumi na fedha nyingi zinazotokana na utalii, kwa sababu watu wanapenda kwenda kufanya vile. Kwa hiyo sisi tukiweka mazingira mazuri ya utalii ambavyo vyanzo vingi tunavyo, tunaweza tukapata watu wengi wakatembea kwetu na wakatuachia hela kwenye biashara zetu tunazozifanya. Na biashara jamani, nisizungumzie biashara moja moja, zozote zile zinazofanyika ndani ya Ileje, ili mradi biashara, ujue hiyo tunaitaka, hiyo hiyo tuiendeleze. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa na guest yako vyumba 10. Mimi niseme tu kwamba hapa guest bado wewe unafanya biashara mzuri, lakini nenda kajifunze wenzako wanataka nini katika guest house. Mtu unaweza ukapata mgeni kwenye guest house akaingia pale karibu karibu, hebu naomba niangalie chumba. Anaingia ndani, anaangalia chumba, anakuta chandarua kilikuwa na rangi nyeupe lakini cheusi. Anatoka.
Hujafua miezi mitatu. Mtu aliyevuta sigara kaingia humo humo, kavuta sigara yake, moshi umeenda kwenye chandarua, huyo mtalii hata lala chumba hicho. Kwa hiyo atakosa hata pamoja na barabara nzuri inayokuja kutoka Mpemba kuja Isongole ya lami itafikisha watu wengi, lakini watu watakataa guest house zetu. Nenda kajifunze guest house ikoje, hoteli ikoje, hoteli ina nini, guest house ina nini. Kwa hiyo haya mambo ni tofauti. Hoteli inaweza ikawa na vyumba vya kulala, lakini ni hoteli na ina kitu gani kinachotakiwa kwenye hoteli? Ina kitu gani kinachotakiwa kwenye guest house? Shuka unaweza ukabadilisha hizo hizo mara tatu kwa wateja tofauti tofauti. Hapana. Kwa hiyo hayo mambo ndio tunataka kwenda kujifunza. Hata kama unauza ndizi kutoka Kalembo kuja hapa, jaribu kuibadilisha. Jaribu ile ndizi ile uliyoibeba na mkungu, ikifika pale uibadilishe, badala ya kuiweka chini sasa watu wachukue, unaweza ukaiweka hata kwenye meza au ukaikata ukaweka mafungu mafungu, watu wakanunua, ukaweka hata alama ya bei, ya angalau tu ubadilike ili iweze kusafiri. Mtu mwingine anakuja anakaa Tunduma, anakaa Mbeya, anakaa wapi, lakini akifika huko anakuta ndizi iko kwenye mfuko imepakiwa vizuri na nini, basi anainunua anasafiri nayo. Mambo mengi tunaweza tukajifunza kutokana na hili kongamano. Tayari biashara ambapo hapo hakuna hata msingi wa shilingi 20,000. Unachukua unga kilo 3, afu baadaye unaendelea kununua unga na hiyo mboga na viungo, basi wamemaliza wateja, unakuja wengine, unamaliza, wanakuja wengine, unakuta siku 3 wewe ushauza chakula kingi na uliondoka na shilingi 10,000, unarudi na shilingi 50,000 mpaka laki kwa ajili ya chakula cha kienyeji. Unaweza ukatafuta dagaa hapa vua nzima, unatafuta chakula ugali na dagaa, lakini ukaukosa ugali na dagaa. Wanataka lazima waweke nyama. Si kila mtu anakula nyama, si kila mtu anakula kuku. Watu wengine ni vegetarian tu, wanakula mboga za majani na ugali, wengine wanakula dagaa na ugali, basi anaridhika na tena na enjoy kuliko hata hivi vyakula vingine. Hakuna wafanya biashara kila siku lazima kutia mafuta, kuunga nyama nini, kuku, kipande, aina ile ile ya biashara. Yani mimi wakati fulani nilitembea sehemu fulani, wenzetu sio hapa, lakini nchi hii kuku wanamgeuza sasa, badala ya kumuunga mchuzi, kumchoma na mafuta, wanatengeneza mshikaki wa kuku. Mshikaki wa kuku ni safi kabisa, mshikaki wa samaki, mshikaki ya samaki basi tu katika aina ya kugeuza mshikaki sio lazima uwe wa nyama ya ng'ombe tu, lakini mtu anatengeneza mshikaki wa samaki, unakatakata samaki vizuri, unatengeneza vipande vidogo vidogo, basi unafanya mahesabu pale, vinani vitatu shilingi 1,000. Nini mishikaki ya samaki italiwa vibaya, utamaliza na yule samaki sasa, badala ya kumuuza shilingi 3,000 mpaka 3,500, unaweza ukakuta samaki moja katoka kwa shilingi 6,000 moja. Sasa ukinunua kilo moja ambayo kilo moja ina shilingi 9,000, basi wewe unaweza ambayo na samaki wa tatu wa nne, unaweza ukapata mpaka shilingi 40,000 kwa shilingi 9,000 kwa kuchoma mishikaki tu ambayo ni moto pamoja na mafuta mafuta na chumvi chumvi kidogo na limao, basi watakula. Sasa haya mambo hayafanyiki kubadilisha biashara ya aina ile ile ili iwe na product, uzalishaji mzuri. Haya hayafahamiki. Tufike tu na biashara, asili yake sio peke yako, biashara ni watu. Kwa hiyo tusogee karibu na watu, twende tukabadilishane mawazo. Ehe, mwingine ananunua hiki, we utanunua hiki. Ndiyo maana ya biashara. Hakuna biashara isiyofanywa na watu. Biashara yote inafanywa na watu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya makusanyiko ili kwenda kufanya biashara, na katika biashara hiyo tutajifunza, tutakuja kuwekeza vitu fulani.